Nashangaa, sijasema mzazi wa mtu kama mwanga, lakini mtu unabeba mimba miezi 9, unahangaika na tumbo, unaenda nalo kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, kila sehemu unaenda na tumbo lako, mpaka Mungu anavyokufanyia wepesi, unaingia leba kuzaa, utajua mwenyewe ulizaazaa vipi. Unarudi nyumbani na mtoto wako, mashallah, kitovu kimekauka, kimedondokea pazuri tu. Kile kitovu wewe kukihifadhi unashindwa. Kitovu anakuja kukichukua mama mkwe, anakidai kama deni. Kitovu anakuja mama mzazi kachanganyikiwa, anataka kitovu cha mtoto. Kikao cha familia, watu wanakaa vikao, wanadai kitovu cha mtoto. Wewe umekaa ulipokuwa ujiulizi, ujijui, unatoa tu vitovu vya wanao. Watoto wako wote mataila. Watoto wako wote hawajitambui, mambumbumbu. Unaona wajomba sasa hivi wamekuwa wengi kuliko kawaida. Kitovu ni kitu kidogo sana, lakini kina maana kubwa, sina la kukwambia. Na ndio maana hata nyimbo zimeimbwa, kitovu changu kilipozikwa kuna anayepajua. Kitovu cha mtoto wako siri, kitovu kinahifadhiwa na mama au na baba. Tena ikibidi mama tu ahifadhi kitovu cha mtoto wake. Watu wanachanganyikiwa, wanataka kitovu. Wewe umebeba mimba miezi 9, kuhifadhi kitovu kidogo ushindwe? Hivi wamechanganyikiwa wazazi wa sasa hivi, nyewe mmevurugwa eh? Hivi nyewe mnadharau vitu, mnachukulia poa eh? Familia sasa hivi zimekopoanga wengi, watu wema wamekopo kidogo. Familia sasa hivi wamekopoa chai mpaka watoto wadogo. Bado unamwamini mtu tu, unatoa kitovu cha mtoto wako unampa. Kalagabao. Tena kalagabao kweli kweli na ujinga wako. Watoto wako wote wamekuwa mambumbumbu, wote mataila, wote hawajielewi. Ujiulizi mpaka sasa hivi. Endelea kufurahisha watu ndugu yangu. Na ndo ninashuka kwenye gari naondoka zangu.